بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1446, katika darsa ya risala Aqidatu al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: من الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره. Alipoanza risala yake amesema: أشهد الله ومن حضرني من الملائكة وأشهدكم أني أعتقد ما اعتقدته الفرقة الناجية أهل السنة والجماعة من الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله والبعث بعد الموت والإيمان بالقدر خيره وشره. Katika yale wanaoitakidi ahlu sunnati wal jamaa ni hizi nguzo za iman. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: هذه أصول الإيمان وأركانه. Hii ni misingi ya iman na hizi ni nguzo za iman. Yu'minu biha الشيخ Muhammad Abdul Wahhab aweka wazi kuwa mimi naamini nguzo hizi sita. Wa hiya al-imanu billahi, na nguzo sita hizi za iman ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake alivyoviteremsha kwa mitume wake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, kadhalika kuiamini siku ya mwisho, siku ya kiyama, wal imani bil qadari khairihi wa sharrihi, na kuiamini qadara khairi yake na shari yake, sababu qadari yaweza kuwa ni khairi na kadhalika yaweza kuwa ni shari kulingana na yule anayepatwa na kile kinachompata. Qala kama fi hadithi Jibril لما سأل النبي صلى الله عليه وسلم بحضرة أصحابه، كما ilivyokuja katika hadithi ya Jibril. Jibril alayhi salatu wassalam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika sura ya binadamu, akakaa akamuuliza maswali. Katika yale maswali aliyomuuliza, faqala akhbirni anil iman, nipe habari, nijuze kuhusu iman. Faqala al-imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Qala al-ulama'u hadhihi arkanul iman. Kwa wanaoviona akasema hizi ndizo nguzo za iman. Wal imanu lahu arkan wa lahu shu'abun, na iman ina nguzo zake na ina matawi yake yanayotokamana na hii misingi sita. Arkanuhu sita, nguzo zake ni sita.
Wa shu'abuhu, na matawi yake, bid'un wa sab'una au bid'un wa sittuna shu'ba, ni 70 na au 60 na vitagaa vyake au matawi yake. Fa afdaluha, kilichokuwa bora katika yale matawi ya iman, qawlu la ilaha illa Allah, ni mtu kutamka la ilaha illa Allah. Wa adnaha, na ya chini kabisa, imatatul adha 'ani at-tariq, kuondoa udhia njiani. Falimanu lahu shu'abun kathira, kwa iman ina matawi mengi. Wa amma arkanuhu ay jawanibuhu allati yaqumu 'alayha fahiya sittatu arkan. Ama tukizungumzia nguzo, zile nguzo ambazo iman husimama juu yake, na mimi nataka nipitie tu kwa haraka kwa sababu haya yote tushayazungumza mara nyingi sana, kwa ni ukumbusho tu. Kwa tutajaribu leo kutaja nguzo zote sita za iman kwa kifupi, na hili ni jambo muhimu sana kwa Muislamu kulifahamu na kulijua. Ikhwa, ni aibu sana awe Muislamu ataulizwa kuhusu nguzo za iman hazijui, ama akiulizwa kwa mfano, wewe waamini vipi malaika, awe hajui kujieleza. Wallahi ar. Sababu wawa vipi wewe Muislamu ikiwa hujui nguzo za iman? Hizi nguzo za iman ndio zilikufanya wewe ukaitwa Muislamu, ndio nguzo za iman. Kwa ni jambo muhimu sana Muislamu kufahamu nguzo hizi. Itakuwa yasikitisha sana muone Muislamu aulizwe tu kwa ujumla, wewe wafahamu nini kuhusu nguzo za imani? Hana chochote anachokijua. Hii ni aibu. Kuna mambo waweza kuulizwa ukasema hujui, yaeleweka, kwa sababu ni mambo ambayo mpaka ukae chini usome na yatosheleza ukijua baadhi, lakini haya ni ya dharura ambayo ni lazima kwa kila Muislamu kuyajua. Huna njia nyingine, ni wajibu juu yako kujua hivi vitu. Hasa pale ukiwa una ujinga katika vitu hivi, maana hujui, una jahili, hapa basi ni hatari sana. Kwa tusikie moja baada ya jingine. Tukisema al-imanu billah tumaanisha nini? Tukisema al-imanu bil malaika maana yake nini? Kwa moja baada ya nguzo nyingine uwe utaelewa maana yake nini, na mimi nafaa kuamini vipi nguzo hiyo. Qala ar-ruknu al-awwal al-imanu billahi, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa al-asas, na huu ndio msingi wenyewe. Misingi yote hujengiwa juu ya msingi huu. Wal-imanu billah, na ukitaka kujua kuwa watu hawajui kumwamini Allah, sikiliza kumbe maana yake ni nini. Na wangapi katika watu hii al-imanu billah waipinga bila wao kujijua. Nguzo ya al-imanu billah mtu aipinga bila yeye kujua. Na kama uamini, sikiliza maelezo. Qala wal imanu billahi yashmalu anwa' at-tauhid ath-thalatha, kumwamini Allah yakusanya ndani yake vigawanyo vitatu vya tauhid. Makhurafi wote siwapinga hii, makhurafi wote hao wauliza al-imanu, hakuna vigawanyo vitatu. Hasikiliza, na mara nyingi mimi hueleza kwa lugha nyepesi ili mtu aelewe. Ukiambiwa vigawanyo vya tauhid vitatu, maana yake ni hivi: tauhid ar-rububiyya, tauhid ya ulezi, ni kuamini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye mfalme anayemiliki kila kitu. Yeye ndiye muumba aliyeumba waja wake, na waja wake waishi katika neema zake. Allah subhanahu wa ta'ala amewalea katika neema zake. Yeye ndiye mwenye kuwahuisha, ndiye mwenye kuwafisha. Kwa hivi vitendo vyote vya Allah hakuna anayemshiriki yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni yeye peke yake. Kuna mtu kweli wakataa kuwa Allah peke yake ndiye muumba, yeye peke yake ndiye anayetoa riziki, yeye peke yake ndiye anayemiliki kila kitu, yeye peke yake ndiye anayepeleka huu ulimwengu? Kuna mtu akataa hilo?
Sidhani kama kuna Muislamu akataa hilo. Sasa hiyo ndio tauhid rububiyya, maana wewe umempwekesha Allah katika matendo yake. Umeelewa? Very simple. Lakini unaweza kumpata mtu amvaa kilemba kikubwa kisha apiga na koti kwenye joto hili la Mombasa, kisha avaa shali, kisha nkaa pale. Leo mimi nazungumza ama Wahabi kunani wapinga kuwa Allah ndiye anayestahili kupewa sifa ya kuwa yeye peke yake ndiye muumba, wapinga kuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiye anayetoa riziki. Basi ndiyo tauhid rububiyya hiyo, isikutatize, ndiyo tauhid rububiyya. Kwa hiyo huwezi kumwamini Allah kama huamini hivyo. Pili, tauhid al-uluhiyya yaingia ndani yake tauhid ya uungu ambao pia inaitwa tauhidul ibada, kuwa Allah peke yake ndiye anayestahili kupelekewa ibada. Kwa hivyo hatuswali isipokuwa kwa ajili ya Allah, hatumuombi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hatumtegemei isipokuwa Allah peke yake, hatumtarajii isipokuwa Allah peke yake, na aina nyingine za ibada mbalimbali hapelekewi isipokuwa Allah peke yake, hashirikishwi na yeyote katika ibada. Kuna Muislamu akataa hilo? Basi hiyo ndio tauhidul uluhiyya. Maana yake ibada zako zote wewe mwanadamu wampelekea Allah peke yake. Umeelewa hivi? Hii lugha saadi sio? Yaeleweka. Hawe pinga. Sikia, manake nasikia sana siku hizi. Hai hivi ninavyozungumza hivi, lau kama haya maneno ninayozungumza yalirekodiwa hapa, yatatumwa kesho, mtaona raddi kwa Wahabi, hakuna tauhidi tatu. Sasa hii ndio maana tauhidi tatu, kwa Allah peke yake ndiye anayetenda kazi zote zile unazozijua zake, mtendaji kazi zake hizi, kuumba, kuhuisha, kufisha, kutoa riziki na mengineo. Pili, Allah ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake, hakuna anayepinga hilo. Hii ndio tauhid al-uluhiyya. Wa tauhid al-asma was-sifat, kumpokesha Allah katika majina yake na sifa zake. Maana yake Allah ana majina na ana sifa zinazomhusu yeye peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja majina yake katika kitabu chake, kwa mfano huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار إلى آخر الآيات، mpaka mwisho kusema lahu al-asma'u al-husna. Haya majina mazuri ni yake yeye peke yake. Ama wewe unataka tukuite wewe? Wewe unataka tukuite al-Malik al-Quddus? Hatukuite hata siku moja hivi. Haya majina ni ya Allah peke yake. Sasa wewe ukipinga ile unataka uitwe wewe. Wako wengine maanake wataka kujifanya waungu. Akifa yeye ataka kaburi lake lijengwe pale, kisha watu waje wamuombe, ili tauhidul uluhiyya ile ivunjwe, aombwe yeye. Ona, maana wengine huhusia so mkifa nyinyi njooni na shida zenu. Wewe una shida hapo ulipo, mgonjwa yuenda kufa yeye mwenye mgonjwa na maradhi kweli kweli, si mwanzo jiondolee shida uliokuwa nayo. Uko hai sasa huwezi kujiondolea, utaweza kutuondolea sisi shida zetu ushakufa? Kwa hivyo tukisema al-imanu billah, lazima uamini hivi vitu vitatu, kuwa Allah peke yake ndiye mtendaji kazi wa yale yote ambayo astahiki kupokeshwa yeye peke yake katika utendaji kazi wake, kuumba, kuhuisha, kufisha, kutoa riziki, kusimamia mambo ya waja wake wote. Kisha Allah ndiye anayestahiki ibada peke yake pasi na yote mwingine. Kisha na yeye peke yake, yale majina ni yake na sifa ni zake yeye, sifa za ukamilifu ni zake yeye peke yake, hana mshirika naye katika haya. Kwa hivyo hivi vitu vitatu vyote ni tauhid, wampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jamaa zetu sema, muona bwana, ndo utatu. Subhanallah. Yani nyinyi mwasingizia Waislamu kuwa wao waitakidi kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Wapi na wapi na hii? Ama ni kichwa chenu kizito mno, buta mpaka uelewi. Haya maneno ninayozungumza yaeleweki? Yaeleweka. Lakini kuna watu maskini thick headed, Kwa sababu ya bid'a. Na mimi mara nyingi huambia, ukizua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima kichwa chako kitakuwa kizito kufahamu. Mara nyingi hivyo. Na ndio Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ana maneno mazuri yasema, albid'atu maqrunatun bilhamaqa. Ukizua katika dini, bid'a imefungamana na hamaqa, uzezeta, kichwa kizito, unakuwa thick headed. Sasa lile jambo ambalo liko wazi pia hulioni. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi as-sudur. Waweza kuwa waona kitu kwa macho, lakini moyo ukiwa umepofuka huwezi kuelewa hata ukaambiwa nini. Na hawa mfano wao wana nasibu ya kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, sawaun alayhim aandhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. Wewe sema utakavyosema, sawaun alaina awa'adhta am lam takum min alwa'idhin. Wewe sema mpaka uchoke, sisi hatukuelewi. Wako namna hiyo. Kwa hivyo chunga Muislamu, usije ukawa nguzo hiyo ipinga bila wewe kujua. Hii nguzo ya kwanza. Ar-ruknu athani al-imanu bil malaika, kuamini malaika. Atakikana Muislamu aamini vipi nguzo ya malaika? Qala annahum ibadun min ibadillahi ta'ala, uitakidi kuwa malaika ni waja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. La yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi atamirun, hawamtangulii Mola wao kwa kauli, bali wao watekeleza amri yake anayoamrisha. Khalaqahumullahu min nur, Allah amewaumba malaika kutokamana na nuru. Wa hum min alamil ghaibi alladhina la narahum, na malaika ni katika ulimwengu wa ghaib, sisi hatuwaoni. Kwa hivyo asije mtu akawadanganya kuwa katika sehemu fulani jamaa wameona watu weupe waja na mafarasi wale malaika. Hivyo vita sijui vya wapi kule, jamaa wakawa wazungumza hivyo hizbiyun, ili kutaka ku justify yale wanaofanya wale khawarij, wakawasema tunaona watu weupe na ni malaika. Jamani, Jibril alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sura ya binadamu, Jibril anakuja katika sura ya binadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Umar, atadri man sail? Umar akajibu nini? Allahu wa rasuluhu a'lam. Mimi sijui nani anakuja kuuliza, simjui nani. Akamwambia fa innahu Jibril atakum yuallimukum dinakum. Yani lau kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia Umar kuwa yule alikuja ni Jibril, angejua? Asingejua. Lakini sisi tuna watu waishi leo wajifanya wajuaji kuliko kina Umar. Akwambia mimi naona malaika. Utawaona vipi malaika? Ni alim ghaib. Na hata akija kwa mfano atakuja katika sura nani? Ya binadamu, huwezi kujua huyu ndio malaika. Hakujua Umar, tutajua sisi? Kwa mkisikia visa kama hivi, jueni kuwa jamaa wa wapanga ili wawatie katika ukhawarij huko, wapangiwa namna hii. Kwa hivyo malaika wameumbwa na nuru na ni ulimwengu wa ghaib, sisi hatuwaoni. Tuamini kwa kuwa mtume wetu alayhi salatu wassalam ametuambia tuamini, lakini ni ulimwengu ambao hatuuoni. Walakin nu'minu bihim, sisi tuwaamini. Waqad ja'alahum Allahu asnafan, na Allah ameweka malaika namna mbalimbali. Kullu sinfin min almalaikati lahu amalun yaqumu bihi fi hadha alkaun, kila aina ya malaika ana kazi yake ambayo amepewa katika huu ulimwengu. Faminhum alhafadha alladhina yahfadhuna a'mala bani adam wa yaktubunaha, kuna wale ambao huitwa alhafadha ambao kazi yao wao ni kuhifadhi matendo ya wanadamu. Kila unachokifanya kuna malaika amewekwa, amewakilishwa juu yako, aandika kila unachokifanya, andika. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kwa hata kile unachokitamka, unachokifanya katika vitendo vyote hivi, kuna malaika kazi yake ni kuandika. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Na hii ya kusaidia ukijua kuwa kuna malaika aandika kila unachokifanya. Allah akawasifu hawa malaika kiraman, ni watukufu hawa, kama kutuambia basi oneni haya.
Msifanye maovu kwa sababu nyuma yenu kuna malaika watukufu. Ya'lamuna ma taf'alun, wajua hayo mnaoyafanya. Wallahi alazim, leo sisi tulivyokuwa hali yetu ni mbaya. Lau kama itawekwa kamera pale kisha ikawa ya kupiga hivi, waogopa wewe kufanya kitu ambacho ni kinyume na pale mahali ulipo, kwa sababu utaonekana kwenye kamera. Lakini Allah atuambia wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ile kamera pengine yule anayeangalia ya zubaa, mfahamu za zubaa, wewe ukafanya kitu asione, umeiba viatu, umefanya nini. Mwanzo kuna kitu kimoja nataka niwaambie, kuna watu waje kuiba viatu saa nyingine pale mwatupa tabu, sababu tuwajua kuna kamera pale yavuta hivi pale pa viatu pale, kama ile Ramadhani ajifanya angalau, hata usiangalie huko na kutoa kuona kila kitu mpaka wenda wachukua. Sasa wewe watupa kazi ya kukuchapa, watupa kazi, na tukikukamata tutakuchapa na pipe ile plastiki ile, utakula pipe za mgongo hapa kabla ya kwenda nyumbani. Watupa kazi. Wallahi alazim, ukienda pale ukiiba pale viatu, unaona kuna vijibaskili sijui viatu, waonekana kila sura yako nini, tena ile kamera iko very clear. Usitafutie watu wakaanza kukubandika. Kuna msikiti nakumbuka kitambo tukiwa wanafunzi ilikuwa ukikamatwa ambao simama, kisha ubwa picha hivi, kisha ile picha yako achukuliwa printiwa vizuri, kisha ile msikiti ya jirani yote, mwizi wa kimataifa akiingia msikitini, chunga viatu vyako. Yani jamaa mpaka wafanye hivyo, mwasumbua Waislamu bwana. Na kuna wengine nakumbuka kule, nafikiri Masjid Sakina pale kama akalishwa pilipili huyo, kula pilipili. Na hapa naona tabidi tuweke hoho pale frizani. Ukikamatwa tu akula, unakula hoho na fimbo juu. Ukiwacha kula fimbo mpaka utoko na machozi wewe, utajua ujinga wako unaofanya kuwa si sawa. Ama mjeiona ile clip ni Sakina pale, shikwa kula kula, jamaa yuala ukujua hii, utakula pilipili wewe, uwashwe kifua mpaka ukome. Yaani nasema kuwa kuna watu wakiona ile kamera ile hafanyi uovu, ajua mimi naonekana. Lakini una kiraman katibin, hawa hawaghafiliki. Usifikirie tutafanya kitu alikuwa nzubaa. Ya'lamuna ma taf'alun, wajua kila mnachokifanya, kila mnachokifanya wajua. Hawa ni malaika, kazi yao ni hiyo. Wa minhum hamalatul arsh, Allahu akbar. Na kuna malaika hamalatul arsh, na hao ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa asifie ukubwa wao, ile shahmatul udhun mpaka kwenye katif. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja ukubwa wao wa ajabu sana. Ndege aweza kuruka miaka 70 hafiki ule urefu wa shahmatul udhun mpaka kwenye bega tu. Hawa ni wakubwa mno, ni malaika. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Binadamu wajipige kifua tu, lakini ukisikia kuwa kuna umma waliangamizwa kwa ukelele, unajua ukelele, kelele hivi, wakafa umma mzima. Yani atumwa malaika mmoja tu na Mola wake ambao nenda kawapigie kelele wafe wote wale. Yule malaika kazi yake iwaje pale asubuhi. Hebu onaje asubuhi, maana watu walikuwa wakiadhibiwa asubuhi. Fasaa sabahul mundharin, asubuhi walikuwa kiangamizwa. Kisha yule malaika yuaje waangalia, enda zake, hakubaki hata mtu mmoja hai, wote waflia mbali. Lakini binadamu ajiona kweli kweli, hakuna kama yeye, sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuna malaika kazi yao kubeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum almuwakkalu bilwahyi wa huwa Jibril alayhi salam. Kuna yule ambaye amewekwa aleta wahi kutoka kwa Allah mpaka kwa mitume wake ambaye ni Jibril alayhi salam. Wa minhum almuwakkalu bilqatri wa huwa Mikal au Mikail. Huyu amewekwa kazi yake ni mvua, yeye ndiye anayesimamia jambo la mvua.
Akiamrishwa na Allah pale fulani teremke mvua, yapeleka pale, ile mvua yateremka. Wa minhumul muwakkalu bil mauti, na kuna wale waliowakilishwa kazi yao ni mauti, kufisha tu, hii ndio kazi yao. Wa huwa malakul maut. Malakul maut kazi yake kuchukua roho. Haitwi Israeli bwana. Usikia watu hapa Israeli bwana, haitu hivyo, wala hilo jina halikuthibiti. Kilichokuja qul yatawaffakum malakul mauti, Allah amemuita malakul mauti, ni malaika wa mauti. Na katika taraif za Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala aliulizwa malakul maut aitwa nani? Vipi aitwa malakul maut, jina lake nani? Akasema subiri, akija muulize, na mimi nakuhakikishia unayeuliza atakuja, atakuja kukutoa roho yako, muulize. Wakati atoa roho muulize waitwa nani wewe, utajua huko. Kitu ambacho hatukutajiwa sisi jina lake nani, sisi tunaambiwa malakul maut, khalas wachukua hivyo. Aitwa nani? Kuna maswali mengine manake maswali ambayo hakuna faida ndani yake. Na shekhe kweli manake tutajuaje? Sisi hatujui, hatukuambiwa. Wewe subiri, akija muulize jina lake, na akidhi usio na shaka kuwa atakuja. Ile siku akija kuchukua roho yako, wewe waambia uliza waitwa nani wewe, utajua huko mbele, na hakuna faida yoyote ndani yake. Qala wa ma'ahu malaikatul maut, na yuko na wasaidizi wenzake, si yeye peke yake, yeye ndio mkubwa, kisha chini yake kuna wengi. Ndio pale utamwona mtu, vipi watu wafauku wafauku wafauku, sijali, ni hivyo hivyo. Vipi ni hivyo hivyo, kwani hawafi? Wafa, ana watu wake. Wewe nendeni kule, nyinyi nendeni kule, nyinyi nendeni kule, chukueni zile roho zote alizoamrishwa kuchukua, chukua. Na ndio pale ukisoma katika Quran utakuta kuwa wakizungumziwa malaika namna wanavyotoa roho wazungumziwa kwa wingi, wal malaikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, kwa sababu yuko yeye na wasaidizi wake. Kadhalika wa minhum asnafun la ya'lamuha illa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wengine hakuna anayewajua isipokuwa Allah. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, junudullahi azza wa jalla kathira, majeshi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mengi mno. Hii ni nguzo ya malaika. Ar-rukn athalith al-imanu bil-kutub, kuamini vitabu allati anzalaha Allahu ala ar-rusul, vitabu ambavyo Allah amewateremshia mitume wake. Hata kama hatukuviona sisi tuviamini jumlatan wa tafsilan, kile kitabu ambacho tumepewa sisi tukiamini Quran, tuamini kila kilichokuja ndani yake. Fallahu jalla wa ala arsala ar-rusula wa anzala al-kutuba min indihi subhanahu, Allah ametumiliza mitume akateremsha na vitabu kutoka kwake subhanahu wa ta'ala, biwahyihi wa shara'ihi wa amrihi wa nahyihi, kateremsha wahi wake, sheria, maamrisho na makatazo. Minha at-Taurah, katika vitabu alivyoviteremsha Allah ni Taurat aliyopewa Musa. Wa minha al-Injil, Injili ampewa nani? Naona nzubaki kidogo, acha nikuamshe. Wewe wasoma wapi? Markazi Mamali. Bahati yako sina fimbo, njoo hapo ukae. Wewe mwanafunzi wakaa mbali bwana namna hiyo, wenzako wakaa hapa karibu, kaa hapa. Haya. Wa Injili ampewa nani? Ampewa Isa. Una hakika? Ha? Sawa, vizuri. Wa minha az-Zabur, na katika vitabu vilivyoteremshwa Zabur aliopewa nani? Daud alayhi salam. Ahsant. Wa ataina Dauda Zabura. Wa minha al-Quran, na katika vitabu alivyoteremsha Allah ni Quran, na Quran amteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa minha kutubun lam yadhkurha Allah lana, na kuna vitabu ambavyo Allah hakututajia, walakinna nu'minu biha jumlatan, lakini sisi tuviamini kwa ujumla vitabu vyote. Wa nu'minu bima dhakarahu Allah bismihi mufassalan, na vile vitabu tulivyotajiwa kwa majina tuviamini kwa majina yake. Wa akhiruha wa a'dhamuha al-Qur'an al-azim, na kitabu cha mwisho ni hii Qur'ani tukufu, Qur'an azim alladhi a'jaza ath-thaqalayn al-jinn wal-ins ala an ya'tu bi suratin wahidatin min mithlihi, imewashinda Watu na majini kuleta mfano wa sura moja tu katika Quran, hawawezi kuleta hata mfano wa sura moja. Ni muujiza Allah subhanahu wa ta'ala mteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam utakaobakia ila qiyam saa. Ar-rukn ar-rabi' al-iman bir-rusul, kuamini mitume alladhina arsalahum Allah bi shara'ihi wa dinihi lihidayati khalqihi, wale ambao Allah amewatumiliza na sheria yake na dini yake ili kuwaongoza waja wake. Allahu jalla wa ala arsala ar-rusula liyubayyana lin-nasi ma yadhurruhum wa ma yanfa'uhum wa yubayyana lahum dinahum. Allah subhanahu wa ta'ala ametumiliza mitume kwa malengo ya kuwabainishia watu kile kinachowadhuru na kinachowanufaisha, kadhalika wawabainishie watu dini yake. Na hapa ndio utaona hatari ya bid'a. Bid'a katika madhara yake ni kama hauamini hii nguzo. Kwa nini tuseme hivyo? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amewatumiliza mitume ili watufundishe sisi namna ya kumwabudu Allah, kwa sababu hatuwezi kujua sisi vipi tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa njia ya sawa isipokuwa kupitia mafunzo ya nani? Ya mitume. Sasa wewe ukizua katika dini, maana yake hukumfuata nani? Yule mtume aliyetumilizwa kwenu. Wewe umezua yako kwa kichwa chako. Kwa ukizua yako kwa kichwa chako, maana yake yule mtume alikuwa hakuna faida ya kutumilizwa. Lakini mtume aliyetumilizwa katika kila umma ndiyo anayefundisha watu njia ya kujikaribisha kwa Allah. Kwa hakuna njia yoyote sisi tuweza kuijua zaidi ya ile aliyokuja nao nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ukija na jambo lolote, kwa mfano umekuja na maulidi zako wewe, kisha waambia watu kisoma maulidi wapata thawabu. Kama yapata thawabu, mbona mtume wetu hakutufundisha alayhi wasallam? Mbona yeye hakufanya? Ndio pale utasikia, kwani kila ambacho mtume sallam hakufanya itakuwa haifai? Basi usile pilipili, mmoja asema hivyo, usile mboga. Kumbe akili zenu ziko kwenye makabeji, mchicha, sijui mchunga, yani akili zenu mchunga mchunga tu. Sisi tuzungumzia dini jamani, hatuzungumzii mbahazi wala hatuzungumzii maharagwe, tuzungumzia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeelewa? Hatuzungumzii pilau wala biriani. Chakula pika utakavyo, mambo ya kidunia fanya utakavyo, vumbua utakacho. Lakini ukija katika dini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwenyewe aliyetumilizwa na hii dini aambiwa fastaqim kama umirta, si kama aradta. Fastaqim kama umirta, wewe simama katika msimamo kama ulivyoamrishwa, si kama unavyotaka wewe. Kwa sisi ili tuwe sawa sawa, ni lazima tufuate maamrisho. Tumeamrishwa, tumeelekezwa, tumefundishwa, tufuate. Sasa wewe ukianza pale katikati utakuzua hiki, utakuzua kile, hapo sasa waharibu. Hii si dini. Kwa ili uwe umeamini hii nguzo kisawasawa ya kuamini mitume, waamini kuwa mitume wa Allah wametumilizwa kutufundisha sisi dini ya Allah, kutufundisha sisi namna gani tutamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo pale sasa ukimtafuta Mtume Muhammad sallam amekufundisha vipi, ndio utajua kumbe ametufundisha jambo fulani ni ibada, jambo fulani ni ibada, twende hivi katika ibada hii. Na kila ibada akakufundisha namna ya kuitekeleza. Hakuna ibada katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuja hivi hivi hatukufundishwa namna ya kuitekeleza. Kwa mfano ibada ya swala, Mtume sallam atuambia sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa tuisoma ile swala tujua ameswali vipi. Ukija katika upande wa haji, litakhudhu anni manasikakum, Mtume sallam akasema chukueni kutoka kwangu mimi matendo yenu ya hija. Wewe angalia haji, Mtume sallam afanya haji ngapi? Moja pekee katika maisha yake. Akatufundisha namna kufanya hija moja tu. Sasa ile hija aliyofanya Mtume sallam, kila saa akiwaambia masahaba niangalieni mimi ninavyofanya na nyinyi mfanye hivyo, mpaka akawa afanya hija yake juu ya nini? Juu ya ngamia. Kwa nini? Ili wamuone Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka tawaf, Mtume sallallahu afanya tawaf akiwa juu ya ngamia, juu ya ngamia afanya tawaf. Kwa nini? Ili masahaba wamuone, wamuige katika kile anachokifanya alayhi salatu wassalam.
Bwana yuwaja leo mtu bwana apiga matari siku ya Arafa jamaa. Watu kwetu wana kazi kweli kweli bwana. Siku ya Arafa jamaa, watu wamuomba Allah dua. Wewe kwenye khema lako bingida dingiba. Vipi wewe? Hija ya Mtume sana hiji moja tu hiyo yako hiyo ya matwari. Hii hakuna. Wachana na mambo hayo. Alafu tena ikifika ile time ya lunch, ile Arafa pale ndio utaona vituko. Si ngoma yapigwa, kisha wale jamaa wacheza dingi dingi. Ukiona wale watu wa West Africa wale, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wakatika kweli kweli. Alafu miji kubwa wajua, mashallah, ile mijitu ikikatika vile sasa washindwa, ncheke, nlie, niwasikitikie, niwaone, lakini watu ndio wanafanya. Jamani, kwani hija ya Mtume sana hamuijui nyinyi? Nyi kila kitu ngoma tu. Na haswa sisi upande huko wa Afrika huko, yale mambo yetu yale ya utamaduni yale ambayo ni ya makosa, tunataka kuyapeleka pia kule. Unaona? Tuwapeleka kule. Watu wafanya mabiashara, watu wafanya mambo ya technology, unaona? Sisi tumbakishwa na jigoma tu, tupiga ngoma tu, ngoma. Yaani sisi ngoma, kila kitu chetu ngoma. Mpaka imepelekwa kwenye ibada ya hija. Wewe amini usiamini, siku ya Arafa kuna watu katika mahema yao wapiga matwari. Hata hawa kwetu, msifikirie nasema watu West Africa sio watu wapi. Hapa hawa kwetu makhurafi hao. Kuna watu wanaokwenda kule kisha wakafanya mambo hayo. Jamani, dini yatoka kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiongeze, tuache vile vile. Qala liyubayyana lin-nasi ma yadhurruhum wa ma yanfa'uhum wa yubayyana lahum dinahum wallahu jalla wa ala aqama al-hujjata bihim. Allah amewasimamishia waja wake hujja kupitia mitume. Rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Baada ya kutumilizwa mitume wanaoonya watu na kuwabashiria wale wanaowafuata kwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwaonya moto wale wanaowakhalifu. Baada ya hapo binadamu hawana hoja mbele ya Allah. Khalas, ukienda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala huna hujja. Allah alikutumilizia mitume. Na ndio maana malaika watakaokuwa wakiwasimamia watu wa motoni, wale watu wa motoni watawaomba kuwa muombeni Mola wenu atuangamize, khalas liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Tizama katika yale maswali wanaowauliza malaika, alam yatikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum, nyi hamkujiliwa na mitume wa Allah? Si ati watakataa watu wa motoni, wasema qalu bala, kweli mitume walikuja, sisi tukawakadhibisha, fakadhabna, tukawakadhibisha, lakini hawatokataa kuwa hujja imesimama juu yao. Ama adaduhum fala ya'lamuhum illa Allah, ama idadi ya mitume ni wangapi hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum kathirun, na ni wengi. Wa minhum man samma Allahu lana fi qawli ta'ala, kuna wale ambao Allah ametutajia kama kwa mfano kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Aliyetajwa kwanza hapa mtume nani? Shika idadi. Nani atashika hesabu? Asilale. Utashika hesabu? Shika basi, alafu nitakuuliza tukimaliza. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima, wangapi? Wewe zubaba bwana. Azim. Wahid. Ibrahim, sio? Hatuende mbele. نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم ووهبنا له إسحاق ويعقوب. وشفك wangapi? Watatu. Haya, shikilieni vizuri. Kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl, wangapi? Nne. Wa min dhurriyyatihi Dauda wa Suleiman wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, ngapi hao? Washafika 10. وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وشوف كان ngapi? 14. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، wangapi hao? Ha? Naam, 18. Unasema 14. Hao wangapi? Wa Ismaila waliyasa wa Yunus wa Luta, wangapi hao? Mbona muharibu hesabu?
Nani ashika hesabu? 18, sawa. Wa kullam faddalna ala alalamin. Tizama hapa katika hizi aya chache Allah ametutajia mitume 18. Amewataja kwa majina yao. Ameanza na Ibrahim, baada ya Ibrahim kaja Ishaqa, Yaqub, wangapi hao? Watatu. Akamtaja Nuh, wanne hao. Kisha akasema wa min dhurriyyati Dauda wa Suleimana wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, ngapi hao? 10, ushakamilika 10. Kisha wa Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyasa, wangapi hao? Wanne juu ya 10, 14. Kisha wa Ismaila wa Yasa wa Yunus wa Luta, wanne hao juu, ngapi hao? Hao wametajwa kwa majina yao kwenye hizi aya za Suratul An'am kuanzia aya ya 83 mpaka 86. Allah akataja orodha ya mitume wake. Na subhanallah, baada ya kutaja hii orodha hii, Allah mwisho akasema nini? Walau ashraku. Simuona hawa mitume niliowataja na fadhila zao, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Lau kama hawa mitume wangu wangenishirikisha, na hashahu, wako mbali na shirki, la habita anhum ma kanu ya'malun, amali zao zote ningeziharibu walizokuwa wakizifanya. Alafu waje kufanya shirki hapo, aleta ushindani. Mitume wa Allah waambiwa maneno haya makali, la muhaba fi masalati shirk, hakuna mtu atiyopendelewa, huyu ataachwa afanye shirki, yule afanye watu wote wako sawa katika hili. Kwa hiyo kiambiwa usiombe ombe maiti na makaburi, usilete ushindani. Mitume wa Allah amepewa onyo kali katika hilo. Fahaulai sammahumullah fanu'minu bihim bi'ayanihim, hawa ambao Allah amewataja tuwaamini kwa majina yao. Waman lam yusammihi Allah nu'minu bihi jumlatan, na wale ambao Allah hakututajia tuwaamini kwa ujumla. Qala Allah jalla wa ala walaqad arsalna rusulan, Allah sema hakika wallahi tumetumiliza mitume min qablika, kabla yako ewe Muhammad, minhum man qasasna alayka, kuna wale tuliokusimulia kwa majina yao na visa vyao. Wa minhum man lam naqsus alayk, kuna wale ambao hatukukusimulia. Kwa kuna mitume hata Mtume Muhammad sallam pia hawajui kwa majina yao. Allah amwambia wengine huwajui, hatukukutajia, lakini bado ni mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Fanu'minu bihim jami'an man samma Allahu wa man lam yusammi minhum. Kwa hiyo sisi tuwaamini mitume wote, wale ambao Allah amewataja kwa majina na wale ambao hakuwataja pia tuwaamini. Waman kafara binabiyin wahidin kafara biljami', na anayemkufuru nabii mmoja amewakufuru wote. Fala budda min al-imani bihim jami'an, ni wajib, hakuna budi uwaamini mitume wote. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا. Tizama, Allah hakukubali kutoka kwa Mayahudi na Manasara kuamini baadhi ya mitume na wengine wasiwaamini, akawaita ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wenyewe. Ukikanusha mtume mmoja tu umewakanusha wote waliobakia. Wallahu jalla wa ala qala lana qulu, Allah tuambia sisi semeni, amanna billahi wama unzila ilaina wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba al-asbat wama utiya Musa wa Isa wama utiya an-nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Hatufarikishi katika kuamini mitume wote, sisi tuwaamini wote, hakuna mtume ambaye sisi hatumwamini. Alhamdulillah. Na inde katika ukamilifu wa dini ya Uislamu. Mayahudi walikomea kwa Musa, alipokuja Isa wakamkanusha, na Mtume Muhammad sallam wakamkanusha. Manasara wakasimamia kwa Isa, na hao ndio wana vituko zaidi. Wengine wakamuita mtoto, waliyadhu billah, mtoto wa Allah, wengine wakamuita yeye ndiye Allah, wengine wakasema ni sehemu ya Allah, thalithu thalatha. Hawa wakafeli. Walipokuja Waislamu wakaamini mitume wote mpaka wa mwisho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Ni al-iman birrusul. Nilikuwa nataka kumaliza hizi nguzo lakini wakati haukuturuhusu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.